Naam, karibu tena, tunaendelea na mada yetu ya leo. Tunazungumzia siasa, magenge na ubabe. Kwa nini vijana wanajitokeza na wanatumika mara kwa mara kuzua vurugu, kusababisha rabsha, hasara na saa nyingine maafa katika mikutano ya kisiasa, maandamano na kadhalika. Lilian, nafikiri sikuwa nimepata nafasi ya kukuuliza swali, lakini nikuulize swali la kihisia. Tumepotea njia na maadili yetu yako vipi kama wananchi? Kwanza ukiangalia vijana haswa wale ambao wanatangamana, wanatoka mtaa mmoja, lakini ikifika wakati mwanasiasa fulani anazungumza, wale wale vijana wanapigana. Alafu pili, inamaanisha nini kuhusiana na hisia za wanasiasa? Je, amechukulia kwamba hii ndio kazi ataifanya milele na milele kiasi kwamba hataki mwingine aifanye, na ikiwa mwingine ataifanya lazima kuwe na hisia za kukosana kiasi cha kumwaga damu, kuharibu mali na kadhalika.
Asante sana Nimrod.
Naam, karibu.
Kitu cha kwanza ningependa kusema ni kwamba hisia zetu ama hisia za vijana, just kama vile wenzangu wamesema hapo mwanzo, tunarudi kwa nidhamu. Nidhamu yetu pale mwanzoni iko vipi? Manake hauwezi amka tu ukafanya kitu ambacho we mwenyewe umejua wazi si haki, kutokana na vile umekuzwa na vile umelelewa. Kwa hivyo nidhamu na vile tunakuza watoto wetu nyumbani na vile sisi tumekuzwa nyumbani inachangia pakubwa sana kwa njia ambaye wakati kijana ameenda pale nje na atasababisha vurugu. Pili, and tukirudi tena kwa hiyo nidhamu, tunasema kwamba wazazi wetu ambao pia ni hao viongozi wengi wao walipotoka kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kuna msimu walikuwa wamefikiria kwamba serikali si yao, wanatafuta mambo mengine, wanatafuta njia zote zile za kufanya nini kuweza kuhimiza maisha yao, na wakasahau kazi zao za nyumbani ili kufundisha watoto wetu na kufundisha vijana njia nzuri ya kuishi na watu hata wakati unapoenda kwa mkutano kama huu. Na hisia kama hizo ukiziangalia hata kwa wenye siasa wenyewe, mawazo yao ni kwamba wanadhani ni kwamba wanapogonganisha vijana, manake umesema vizuri sana kweli, kama wakati wanatoka pale wanaenda kwa hizi mikutano, nia yao ni kwamba wanaenda kusikiza sera za huyu, hawafanyi hivyo, mwishowe unapata wamevurugana, unashindwa nini kilifanyika haswa.
Alafu afanye maamuzi.
Kitu cha kwanza nitaamini kwamba huwa kuna ile uchochevu, manake ndio umekuja mimi na support huyu specific politician, lakini kuna wale ambao wametumwa na wapinzani pia, ambapo wakija ili huyu ambaye amekuja kuuza sera zake ama kuleta mafunzo yake kwa wakati wa ile mkutano asiweze kusikika, ili tu kuvurugu na kusababisha asiweze kusikika kile amekuja kufanya. Pili, wenye siasa wanadhania kwamba watakuwa pale indefinitely, ambapo ni kitu ambacho wameangalia kweli wakaona kweli si ukweli. Kwa hivyo wanasahau kwamba ni leo tu, lakini kesho itakuwa wewe sasa ndio uko pande yule mwingine, ambapo sasa unataka wakati unasimamisha mkutano wako, watu wanakusikia, kunakuwa ni nidhamu, ili unapata enough time to kusell your sera ama to send the message that unajaribu kusend kwa ile umati ya watu. Lakini kwa sababu it's short term, it's a short term thought. Ni kama akili zao huwa wakati kama huo wanafikiria ni muda ni huu na ni huu peke yake na itakuwa hivi kila mara.
Naam. Ruth, imewahi kutokea kwamba katika shughuli zako za kutafuta vijana kuenda katika mikutano ya kisiasa kwamba mwanasiasa fulani akakwambia nitafutie vijana ambao nataka wazue vurugu, unamweleza nini iwapo tukio kama hilo limewahi kutokea?
Kwangu mimi halijawahi tokea, lakini wakati mwingine pia si lazima iwe ni mwanasiasa ametumana. Manake tunaweza kuwa tulikuchagua wewe kama kiongozi na tukakupeleka pale maybe bungeni ama wewe ni MCA pale county, lakini unapata wakati mwingine hauja deliver. Sisi vijana tulikuchagua lakini
Hujatimiza ahadi yako.
haujatimiza. Kisha unapata vijana wanaamua huyu hatutafanya nini, hatutamtolerate. Unapata wanapanga tu wakati ambapo unaweka mkutano wako, watakuja wenyewe bila kulipwa, watavuruga huo mkutano na watakuambia wazi, tulikuweka pale na tutakung'oa pale. So si lazima iwe ni mwanasiasa amemobilize, but unapata pia wanasiasa wanatuangusha sisi kama wale watu wenye tunawaweka mamlakani. Manake wakati ambapo tunakuchagua wewe kama mwanasiasa, unafaa kuwajibika na utimize yale ambayo ulituahidi. Unaweza pata hata umeniweka kama mobilizer na kumobilizia, Lakini wakati ambapo unaingia pale hata unikumbuki, na labda niko na makaratasi nimesoma, haunikumbuki ili uangalie huyu alikuwa mobilizer wangu, acha nimpe ajira. Unapata mwanasiasa anatoa hata mtu kule nyumbani ushago, anamleta kwa ofisi yake, anampa kazi, wewe uko pale pale mali alikupata katika ile ghetto ndio anakuacha. Alafu baada ya miaka 5 tena atarudi akuambie nini, nataka uwe mobilizer wangu. Na hilo ni jambo ambalo sisi kama vijana tunafaa kukataa kabisa. Wakati ni sasa, wakati ambapo sisi tunahitaji viongozi ambao watatukumbuka, viongozi ambao hawatatuchochea ili tuweze kuharibu maisha yetu.
Dorothy, hisia zako, kwa sababu tumeshuhudia mara kwa mara picha na hata sauti kutoka kwa baadhi ya wazazi. Kwa bahati mbaya amekutana na kisa cha mauti kwa mwanawe aliyekwenda kwenye mkutano fulani. Mara nyingine utakuta kwamba hawa vijana hawakusema nyumbani kwamba anakwenda mkutano wa kisiasa. Mama mzazi au baba mzazi anakuja kugundua baadaye maafa ama ulema umetokea kutokana na masuala haya ya maandamano. Unahisi vijana wanakwenda njia sambamba wanapojihusisha katika masuala pengine ilikuwa si lazima ahusike katika masuala hayo? Kwa mfano, ikiwa ana nia tu ya kwenda kuvuruga amani katika mkutano wa kisiasa au chochote kibaya kinaweza kutokea kwake.
Asante Nimrod. Ni huzuni sana kwa wazazi, manake ni kweli vijana wengi hawasemi, hawatasema walikuwa wametoka kwenda kufanya nini. Wao wanaiangalia kama hii ni pesa ambayo inakuja. Ni pesa inakuja kwa sababu mimi kwa sasa sina mahali ya kupata pesa, ambapo unaona wamekubali kugawanywa. Maanake wanasiasa wale viongozi kile kitu wanafanya huwa wanagawanya wale watu, wanawagawanya, na si siasa peke yake. Ukiangalia even upande wa religion, kidini, kuna ile inakuwa extremism, itikadi kali ambazo nasema hivyo kwa sababu mimi nishapatikana katika hilo vurugu.
Itikadi kali.
Kwa ule wakati kulikuwa na ile swala ya Budrogo, nilipatikana katika hali ambayo vijana wanatumika katika hiyo hali, na una realize wakati mwingine mzazi hata hana habari, mzazi hajui kama mtoto wake anatumika katika hii hali, na inakuwa wanapoteza maisha, wanapoteza mapato, wazazi wanapoteza, inakuwa ni hali ya kutatanisha sana katika society. But vijana wanakuwa wako na choice ya kumake kama nitapatikana katika hii ama sitapatikana. Wengine ni identity, ni ile wanatafuta kukua katika hali ya kujumuika. So anatafuta kwa sababu siwezi kupatikana katika hii hali, sina employment hapa, labda sina fedha kiupande huu, nitakuwa pande gani ambayo nitajihisi hata mimi ni mmoja wa hawa. Unanielewa?
Asante.
Asante.
Kevin na Godwin, nitakuja kwenu. Wacha nipate maoni kidogo kutoka kwa Bwana Charles Owino hapa kuhusiana na bugdha ambayo inatoka na walinda usalama, kwa sababu umekuwa katika kikosi cha usalama. Ni masikitiko makubwa kwamba wiki chache zilizopita tuweza kushuhudia maafisa baadhi wakiwa wamevaa sare, wengine hawajavaa sare, wakivamia kanisa moja kule Nyeri. Matukio kama yale unahisi kwamba ndio saa nyingine yanachochea visanga kama hivi ambapo wanasiasa inawabidi kutafuta vijana ambao wataleta ubabe na kuvuruga amani ama namna gani? Kwa sababu ni tukio ambalo kwanza linasikitisha, lakini pia linahusisha walinda usalama. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala kama hili?
Kwa sababu umeuliza swali, nitajibu kwa sababu uzuri niko na information.
Naam. Naam, asante. Na nafikiri uchunguzi wake sijui kama naam, naam.
Niko na information kidogo. Ubaya ni kwamba mimi ni interested party kwa sababu mimi bado ni ofisa mkuu wa polisi.
Naam.
Kitu ya kwanza tumesema kitu inaitwa decorum, order ni kitu muhimu sana. Ukishafika kiwango ya mtu kama deputy president, tuseme the former deputy president yetu, ni muhimu akienda pahali, ni muhimu aseme naenda area fulani, hata kama ni mambo ya kanisa, ndipo apewe usalama na wale ofisa wakuu wa eneo hilo. Akienda hivi hivi bila kusema, kuna utata inaweza tokea. Utata inatokea vipi? Katika siasa lazima tuwe na wenye unashindana nao. Nimesema mara mingi, ukienda hata kwa level ya MCA, MCA watu wanatoka katika eneo moja. Ukienda ward, nyinyi ni watu wa hiyo ward, watu wa kabila moja, watu wa clan moja, lakini bado kuna competition. Umeona juzi uchaguzi wa Isiolo, Uliona ndugu na dada wanakabiliana.
Wawili wanakabiliana.
Na lazima kunakuwa na competition kidogo. So mtu akifika kiwango kama ya our former deputy president, ni mtu muhimu sana aelezane nitaenda area fulani, ndipo apewe ulinzi.
Ulinzi unaohitajika ikiwa anahitaji pia.
No, hata kama hahitaji, ni muhimu apewe ulinzi.
Ama ni sharti. Okay.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Hiyo kisa niliweza kuzungumza na mkuu wa polisi wa Central Province, akanieleza kwamba, na ni kweli kwamba hatukuwa tuko na habari kwamba naibu wa rais wa zamani ataweza kukaa pale ibada pale.
Wamefahamu kuja kuhudhuria ibada pale
Basi hakosi competition. So utakuta, sitaki kusema wale walikuwa pale ni maofisa, lakini tuliwaona kwa runinga wakiwa na bunduki, kwa sababu IPOA bado inachunguza. Na unajua katika idara ya polisi, wacha nikwambie kitu, utabeba msalaba yako ukiwa ofisa, hata utumwe na nani, utakuja beba msalaba yako.
mwisho,
Na kama wale wenye walifuruga hiyo mkutano
walitimiza kwa lengo la mtu fulani.
walitumiza, na mimi niko sure kwamba kama kuna maofficers walitumwa pale, hawakutumwa na mkuu wa polisi, hawakutumwa na Bwana Kanja, hawakutumwa, pengine ilikuwa private arrangement yao na mwanasiasa fulani.
Naam.
Na kama ni kweli walitumika, na mimi nataka nieleze nyinyi, wakati IPOA itatoa habari, wataenda kotini na hawatakuwa na kazi.
Hatua. Naam.
Ngoja tu kidogo. Lakini ni nini itakuwa imeleta hiyo makosa? Ingelikuwa ameelezana mkuu wa polisi wa Central Province na angepeana security hapo, wale hawangedhubutu kuja pale kama ni watu wamefanya na private arrangement yao.
Naam. Wametumwa na mwana.
Lakini pia uliona tukiwa na shida wakati ya Gen Z. Unakumbuka wale watu walipiga picha na sera za polisi, sijui kama unakumbuka.
Naam, naam.
Tulifanya uchunguzi tukapata walikuwa pale Kedong, walienda wakadanganya watu ya ranch kwamba ni serving, ni ex, alikuwa ex police na ex jeshi, na ikatokea kwamba ni kama ni polisi.
Wakavaa nguo sare.
So investigation tusaidia, lakini kwa kifupi kitu muhimu zaidi.
Kwa kifupi umetueleza swala muhimu sana, kwa sababu ikiwa wanasiasa wanaweza kushawishika na kutumia idara kama ya polisi na maafisa wake, inamaanisha nini?
Yes. Yes.
Kwamba kuna wanasiasa ambao wana mvuto zaidi ndani ya serikali kwamba naam.
No. Ile kitu nasema hatuna ukweli kwanza, lazima tupate ripoti.
Naam. Lakini kama ni hivyo, je, inamaanisha kwamba wapo wanasiasa ambao wana nguvu?
No, kwamba unajua kitu ya kwanza ujue kwamba tunapeana askari kwa wanasiasa, kwa ulinzi.
Bila shaka kwa ulinzi. Naam, naam. Naam.
Wanasiasa fulani marafiki wanaweza chukua walinzi hao na watumie vibaya.
Sasa nimekupata.
Unanipata? Lakini ni kama, wacha nikuulize, nikuambie kitu kingine. Ulikumbuka walienda kwa ofisi ya Bwana Kanja, our leaders of opposition.
Naam, wakashindwa kuonana naye.
Yeah, kwa sababu kabla hiyo mkutano walikuwa na mkutano ingine na wakaambiwa wa cooperate na watu ya IPOA kwa sababu ni civilian oversight, na wakakataa kwenda kuandikisha habari kwa sababu najua mambo ya evidence. Ukienda kotini ukisema ni Nimrod alifanya, lazima uandikishe nini? Uandikishe habari. Wakakataa kuandikisha habari. Baada ya kutoka hapo wakaenda Nyamakima. Na wacha nikwambie, ukienda pale kama Nyamakima penye kuna crowd kubwa, unajua kama unapinga mtu, tuseme for example hawa wanapinga serikali, wanapinga rais, lazima ujue rais pia ako na wenye wanamsupport. Unaweza enda kwa group kama hiyo kubwa na mtu mmoja wazimu achukue hata bunduki yake ya civilian firearm holder ama achukue kisu aumize the former vice president. Una imagine tutakuwa na furugu aina gani katika nchi? So kuna vitu ndogo ndogo watu wanafanya, na ndio kwa sababu tunasema hii nchi yetu lazima tuinvest katika idara ya polisi. Tuchukue wale vijana wazuri zaidi ndio tupeleke katika hiyo idara. Mzungu alikuwa mtu mzuri sana, tuwalipe vizuri, tuwe na heshima, kwa sababu kama prefect, hata shule ile mtu unachagua prefect, huwezi chagua mtu mchafu kuwa prefect.
Unachagua ile mtu mfano kwa wengine.
Chagua mtu ambaye atakuwa mfano mwema kwa wengine.
Idara ya polisi ndio prefect. Na mara mingi mi naona nyinyi mnakataa, hao wasichana wamezaa watoto saa hii, mnasema mimi mtoto yangu hawezi kuwa askari.
Hawezi kuwa polisi.
Alafu kesho ukiwa na polisi mbovu unaanza kulia, hiyo polisi si kutoka moon, ni wenu. Na ndio kwa sababu lazima tuwa support.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Tukiwasupport na tukwa respect, basi utapata nini?
Haya.
Result nzuri.
Asante sana Bwana Charles. Kevin na Godwin, nikirejea nitakuja kwenu kwenye maswali kidogo, lakini mtazamaji, kwa hivi sasa tunapunga unyunyu kidogo. Pengine tukipata muda pia tutaendelea na mazungumzo hapa na vile vile kuungana na wananchi sehemu zingine za nchi wanasemaje kuhusiana na masuala ya siasa, magenge na ubabe hapa nchini wakati wa mikutano ya kisiasa. Usiondoke hapo ulipo.